Mtazamaji, karibu Simiyu TV. Kumbuka leo tunaangazia katika sekta ya uimbaji au katika nyanja nzima ya uimbaji makanisani. Tutaona tofauti ya uimbaji wa hapo mwanzo au wa zamani katika nyumba za ibada na uimbaji wetu wa leo huu tunaoita wa kisasa. Kumbuka, mwanzilishi wa uimbaji ni Mungu mwenyewe. Na kumbuka, uimbaji si burudani kwa mwanadamu. Mwanzilishi wa uimbaji hakulenga iwe ni burudani kwa mwanadamu au iwe ni kitu cha kumtumbuiza mwanadamu. Mwanzilishi wa uimbaji ni Mungu mwenyewe. Uimbaji au kuabudu kwetu au kusifu kwetu ni jambo ambalo linampa Mungu burudani sana. Ndio maana nasema sifa yangu, utukufu wangu sitamgawia mwanadamu. Kwa hiyo dhana nzima ya uimbaji ni kumpa Mungu utukufu, kumpa Mungu sifa, kumwambia anastahili. Kwa hiyo hiyo ndio target ya uimbaji mzima. Kwa hiyo mwanzo wa uimbaji haikuanzia duniani, ilianzia huko mbinguni. Mungu alianza na malaika. Shetani akiitwa Lucifer hapo kale akiwa ndio kiongozi, lakini baadaye alipojiinua Mungu akamtupa duniani. Kwa hiyo uimbaji ni jambo ambalo linapaswa limpe Mungu sifa. Kwa hiyo hata kama wewe huwa unaimba, hakikisha isiwe ni jambo la kujiburudisha au jambo la kuwaburudisha watu fulani au jambo la kutumbuiza kitu fulani au watu fulani uliowalenga. Iwe ni jambo la kumtukuza Mungu wako, liwe ni jambo la kumwinua Mungu, iwe ni jambo la kumpa Mungu sifa, iwe ni jambo la kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tutasoma maandiko kidogo kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura ile ya 29 na mstari wa 28. Biblia inasema, na kusanyiko lote wakaabudu, waimbaji wakaimba, wenye mapanda wakapiga. Hayo yote yakaendelea hata ilipomalizika sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo Biblia inasema kusanyiko lote, sio kipande cha watu fulani au watu wachache. Kusanyiko lote wakaabudu. Hakuna kitu Mungu anapenda kama kuabudiwa. Mwanadamu anapomwabudu Mungu, mwanadamu anapoinama na kumwabudu Mungu, hicho ndicho chakula cha Mungu. Huo ndio uhai wa Mungu, na ndio maana huo hatamgawia mtu. Kwa hiyo tunaona hapa kabisa kusanyiko lote lote wakaabudu, waimbaji wakaimba, wenye mapanda wakapiga. Kwa hiyo hata yale mapanda yalikuwa yanalenga, yalikuwa na target fulani, si kuchangamsha watu kama leo tunavyoona. Yalikuwa yanalenga kuabudu. Unajua leo tumetokea madhehebu mbalimbali, na kwenyewe huko tulipokea misingi mibaya. Mimi kwenye dhehebu langu la kwanza huko nyuma, tulipokuwa tukisali, picha au sanamu ya Yesu ilikuwa imewekwa hapo mbele, Sasa mara nyingi huko nyuma nilipokuwa nikimwabudu Mungu, nikiomba, macho yangu nikifumba, ninaangalia ile picha au ile sanamu nikijua ndio Yesu. Kwa hiyo inawezekana hata wewe uko hivyo. Nataka nikuhamishe hapo, hiyo ni sanamu. Abudu, lenga Mungu wako. Mungu wako ndio wa target, ukamwabudu. Kwa hiyo na andiko la pili tutaona katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ile ya 15 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana. Hawakumwimbia mkubwa fulani, hawakuimbia kikundi fulani, wakamwimbia Bwana. Kwa hiyo tunapokuwa tunaimba, uimbaji wetu lazima ulenge Bwana. Si kama uimbaji wa leo, pengine mtu anaingia kwenye kwaya, msichana anaingia kwenye kwaya, anaimba ili aonwe, atafute mchumba. Kwa lengo la huyu si kumwimbia Bwana, lakini lengo lake ni mchumba. Mchumba ndiye yuko moyoni mwake, hilo ndio analotamani, huyo ndio Mungu wake, huyo ndio anamwabudu. Anataka mchumba, si Mungu. Hiyo sio target yake. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo dhana nzima ya uimbaji tumeipotosha leo. Biblia inasema Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana. Kumbuka hata leo ni wanashangaa, hata kuna watumishi huwa wanajiona eti wao ni wakubwa sana, upande wa kuabudu eti wameshavuka, upande wa kusifu wameshavuka, eti kanisa linasifu linamwabudu Mungu, eti mtumishi wa Mungu hayupo, eti wakati neno linataka kusomwa eti ndio anaingia madhabahuni, eti yeye hapo hivyo viwango ameshavuka. Nataka nikwambie, hujui unakokwenda wala huelewi unachokifanya. Biblia inasema Musa na wana wa Israeli wote. Wewe ni mkubwa zaidi ya Musa, mwenye kanisa la watu mamilioni anaanguka chini anamwabudu Mungu. Je, wewe? Kwa hiyo mpendo wangu, nataka nikutie moyo, nihimize katika roho yako vitu vya mke huko ndani yako, usikie kuabudu Mungu na kuinama mbele za Mungu na kumtukuza Mungu ya kwamba yeye anastahili. Na Mungu akiabudiwa kwa uhalisi, yeye huwa anashuka, utukufu wake huwa unashuka. Na mara nyingi wakati huwa namwabudu Mungu, huwa nasikia hata mambo fulani yanafunguka, njia fulani zinafunguka, anapata mwelekeo, njia mpya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo, ukimwabudu Mungu katika uhalisia, nataka nikwambie utukufu wa Mungu utashuka. Na hiyo tunaisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 23. Uone vile Mungu anavyopendezwa na kuabudiwa na anatafuta eti watu hao. Hebu tusome sura ile ya 4 na mstari wa 23 kwenye Injili ya Yohana. Biblia inasema 4:23, lakini saa inakuja na saa ipo ambayo waabuduo halisi, kumbuka hilo neno halisi, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Anawatafuta watu kama hao wapi? Waabuduo halisi. Kwa ina maana kama kuna kuabudu halisi, ina maana kuna kuabudu kusiko halisi. Kwa hiyo wakati wewe unawaza kwenda kanisani uimbe, Mungu naye anawaza aje kanisani atafute watakao mwabudu halisi. Kwa hiyo hapo ndipo watu tunachengana. Mungu akifika kanisani anakuta ni style, anakuta ni mitindo, anakuta ni kujionyesha, anakuta ni burudani, anakuta hapati moyo ule wenye kicho.
Umelenga kumwabudu, umelenga kumtukuza, umelenga kumuinua. Maana Biblia inasema Baba anawatafuta. Unaelewa maana ya kutafuta? Yaani anawatafuta watu wa kanisani, lakini anawatafuta. Huko kwenye kwaya anakutafuta, hakuoni. Anaona umelenga vitu vingine, anaona umetarget mambo mengine, si yeye. Kwa hiyo anasema Baba anawatafuta watu hao waabuduo halisi wapate kumwabudu. Kwa hiyo leo utakapoenda kanisani, kumbuka Mungu naye anatamani mtu kama wewe umwabudu katika roho na kweli. Inawezekana umeabudu pesa, inawezekana umeabudu wachumba, inawezekana umeabudu nyumba, inawezekana umeabudu sanamu. Hiyo ni mbaya. Waabudu sanamu hawatamuona Mungu. Mwabudu Mungu wa kweli. Mungu anatafuta wapendwa. Hebu sikiliza kitu hiki. Mungu anatafuta watu kama hawa wamwabudu. Mungu anapenda sifa za wanadamu, anapenda kuabudu kwa wanadamu, lakini si kuabudu tu kwa mdomo. Maana pia neno linasema watu hawa wananiabudu bure tu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa hiyo ukienda kumwabudu Mungu wakati moyo wako uko kwa mchumba, wakati moyo wako uko kwenye pesa, wakati moyo wako kwenye mafanikio, wewe hujaenda kumwabudu Mungu, umeenda kutafuta mafanikio. Ni tamaa zako, ni shida zako. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu wa kumwabudu, watakaomwabudu halisi kwa moyo na katika kweli, kutoka kwenye roho zao, kutoka kwenye vina vya mioyo yao. Mchungaji, nikwambie, si kila wanaokutazama pale kanisani eti wanakusikiliza. Hapana, wengine wanakumbuka makande nyumbani, wengine wanakumbuka mbuzi zao kule, wengine wanakumbuka biashara zao, lakini anakutazama hivi unafikiri yupo, kumbe hayupo. Wanaabudu, wanainua mikono. Nimewahi kusikia ushuhuda wa mtumishi mmoja, leo ni mtumishi, lakini alituambia kule alikotoka. Anasema alipokuwa kwenye maombi, watu wote wako kwenye maombi, kanisa zima wako kwenye maombi. Sasa yeye yuko kwenye maombi, ameomba, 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 ameomba. Baadaye yeye alikuwa ni muuzaji machinga, muuzaji wa yeboyebo. Sasa kwenye maombi akaanza kusema haya, yebo yebo 2000 mbili, yebo yebo 2000 mbili, 2000 mbili. Sasa wenzake akamwambia, we unaomba nini hicho? Acha nikwambie, watu wako mbali na Mungu. Biblia inasema wananiabudu bure kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa leo nataka niusogeze moyo wako, umwabudu Mungu, ulenge target yako, ufanye vizuri, na ukiabudu halisi, utukufu wa Mungu utashuka, nguvu za Mungu zitashuka, utajiona si wa kawaida wewe, utasikia unatembea katika uwepo wa Mungu, utasikia wewe si mtu wa kawaida katika dunia hii, na ndivyo mambo yako yatafunguka, njia yako itafunguka mbele, maana umelenga penyewe. Kwa hiyo mwisho, mstari wetu wa mwisho tutausoma katika Zaburi ile ya 33 mstari wa kwanza. Na hizi sifa lazima zitoke kwenye moyo. Hebu tusome hapo Zaburi sura ya 33 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo unaona hapa hata ile neno vigelegele, mpigieni Bwana vigelegele. Kumbe si kila mtu anaweza kupiga vigelegele. Biblia inasema wenye haki, yani wenye haki ndio wanaopaswa kupiga vigelegele. Kwa hiyo kigelegele kinapotoka kwenye moyo usio haki, inakuwa ni machukizo mbele za Bwana, inakuwa ni machukizo mbele za Mungu. Lakini kigelegele kinapotoka kwenye moyo safi, moyo wa haki, moyo wa kumpenda Mungu, Mungu anapenda, asema mpigeni Bwana vigelegele. Sasa kitu nataka tukitazame hapa ni huu mstari B yake inasema, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo kusifu, tunapomsifu Mungu, tunamwabudu Mungu, kunapasa moyo wako uwe umenyoka. Ikiwa moyo wako umepinda, Ikiwa moyo wako una makunyanzi, ikiwa moyo wako una mawaa, ikiwa moyo wako unawaza vitu vingine, wewe huna sifa ya kumsifu Mungu, huna sifa ya kumwabudu Mungu. Maana Biblia inasema kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo moyo wako unapokuwa mweupe, hata zile sifa unazisikia moyoni mwako na wewe zinakubariki. Unapomuinua Mungu wako, unapomtukuza Mungu wako, unapomsifu Mungu wako, unasikia moyoni mafuta yanateremka, uzima unateremka, uhai wa Mungu unateremka. Hapo ndipo kwenye lengo. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akusaidie ndugu mtazamaji, uweze kulenga unapoabudu. Sio mtu wa kuabudu kwa midomo, lakini uabudu halisi. Sasa tunaenda kuangalia uimbaji wa leo sasa, ambavyo ndio nitakwambia ni tofauti kabisa. Uimbaji wa leo umelenga kibiashara, yaani waimbaji wengi leo, wasanii wengi wa uimbaji leo wamelenga biashara. Kwa hiyo kama target yao ni biashara, target yao ni faida, target yao ni kupata, kumbuka lengo zima limeshaharibika. Hapo sio Mungu tena, hapo Mungu ni biashara, hapo Mungu ni pesa. Sasa je, hapo kuna kuabudu? Je, hapo kuna kusifu? Kumbuka Mungu ndiye anatakiwa asimame mbele yako, si pesa. Pesa zinatakiwa ziwe nyuma yako, si mbele yako. Mafanikio yanatakiwa yawe nyuma yako, si mbele yako. Kwa hiyo uimbaji wa leo umelenga faida, umelenga biashara, umelenga kipato. Mtu anatamani apate, ainuke kupitia uimbaji wake. Kwa hiyo hapo nataka nikwambie tumeharibu dhana nzima ya uimbaji. Kumbuka nimesema uimbaji sio jambo la kumfaidisha mtu, kumburudisha mtu, ni jambo la kumburudisha Mungu. Ni kwa faida za Mungu mwenyewe, maana yeye ndio muasisi wa uimbaji, yeye ndio muasisi wa hili jambo. Kwa lazima ikiwa yeye ndio muasisi, liwe na faida kwake, limtukuze yeye, limuinue yeye. Kwa hiyo mwimbaji, unapotazama hii video, naomba uweke mipangilio ya moyo wako vizuri, uweke mwelekeo wa moyo wako vizuri, ili ufanye vizuri. Na ukifanya vizuri, faida yake ni kubwa sana. Wewe acha kulenga pesa, wewe lenga Mungu. Hizo zitakuja mpaka utashangaa, zitakuja nyingi mpaka utashangaa. Wewe lenga Mungu, usilenge pesa. Ukilenga pesa, umekosea target, umekosea mwelekeo, na wewe na nyimbo zako hamtafaa mbele za Mungu, mtakuwa kama takataka. Ndio maana juzi tumeona kwenye Zaburi sura ya kwanza mstari wa 4 nasema wasio haki ni kama makapi. Kwa hiyo wewe na nyimbo zako mtakuwa makapi yanayopeperushwa na upepo, yanayosubiri moto kuja kuchomwa. Kwa hiyo badilisha mwelekeo, ewe mwimbaji wa kisasa. Biblia inasema Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo usije ukafikiria kwa sababu sasa tunaishi kisasa na uimbaji wetu wa kisasa, yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Waimbaji wa leo, tatizo jingine la waimbaji wa leo, wamelenga kutumbuiza. Na ndio maana hata waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wakati walitoa albamu yao ya kwanza, kwa kweli nyingi zao zilikuwa ni nzuri, zina utukufu wa Mungu. Lakini baada ya kuendelea kutafuta maoni ya wanadamu, si maoni ya Mungu, kutafuta mapendeleo ya wanadamu, si mapendeleo ya Mungu, wakaharibu uimbaji wao wote, wakaharibu njia zao zote na maisha yao. Nataka nikwambie yataharibika kwa sababu wamepoteza mwelekeo. Mwelekeo wa kimungu, mwelekeo wa kumtukuza Mungu ni mwelekeo ambao tunapaswa tumwabudu Mungu katika roho na kweli, katika kumtukuza Mungu. Tusilenge kuburudisha, tusilenge burudani, tusilenge Kutumbuiza. Maana hapa hatuwatumbuizi watu. Hapa tunataka tumuinue Mungu, tumtukuze Mungu, tumsifu yeye. Yeye ndiye anayepaswa kuimbiwa. Na ukiangalia kuna staili nyingi leo makanisani, ni yani staili za kuzimu, zingine ni za kuzimu, ni staili hazina maana. Unakuta badala ya watu kuangalia maana ya ule wimbo unaoimbwa, wanatazama ni zile staili. Kwa hiyo kanisa linageuka na kuwa ni nyumba ya burudani, sio nyumba ya ibada tena, sio nyumba ya kumtukuza Mungu, sio nyumba ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo mpendo wangu, wewe mwimbaji wa sasa, hebu badilisha mtazamo. Na jambo la mwisho ambalo nataka tulione hapa ni kuhusu kwaya. Leo ukienda karibu kila kanisa utakutana na kwaya. Na hizi kwaya zina staili, zina mitindo, yani ni kwaya, kwaya, kwaya. Na ukisoma kwenye Biblia yote hutapata neno kwaya, hutapata kitu kinaitwa kwaya. Maana kwaya ni kikundi cha watu fulani wanaimba wakiwa na wakidhani kwamba wanamwimbia Mungu, lakini ni kama wanaoimbia wale wanaowatazama, wanaotukuza wale wanaowatazama, wanataka wajionyeshe pengine. Kwa hiyo mpendo wangu, ukisoma Biblia yote, hebu ona hata pale tumesoma Biblia sema na kusanyiko lote wakamwabudu Mungu, si kikundi kidogo, kusanyiko lote. Na pale ukisoma kwa Musa, Biblia inasema Musa na wana wa Israeli wote, si kikundi cha kwaya. Kwa hiyo ukisoma Biblia nzima utaona kanisa au watu wa Mungu au kusanyiko lilimwimbia Mungu, lilimtukuza Mungu, lilimuinua Mungu. Kwa hiyo mpendwa, hata hizi kwaya zetu leo zimepoteza mwelekeo. Ni kitu, yani ni kitu cha kidunia. Staili tunazoleta ni za kidunia. Tunaokota viduku huko duniani tunavileta kanisani. Tunaokota staili huko duniani tunaleta kanisani. Je, Mungu ndio wa kuokoteleza vitu vya duniani alafu kuja kumletea kanisani? Nataka nikutie moyo, badilisha uimbaji wako, ewe mwimbaji, ewe mwanakwaya, ewe mwabudu Mungu, badilisha mtazamo wako na mambo yataenda vizuri. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa mawasiliano ni 0768 40 60 10 au 0784 40 60 10, na usisahau kusubscribe channel yetu ili wakati matangazo yote yanapotoka au video yote inapotoka uwe wa kwanza kuitazama. Mungu wa mbinguni akubariki sana.